Vinatofautiana, lakini akibana kidogo kwenye mboga na ninaweza akajikuta naye ana kasimu, anaingia Instagram, anaona wasanii anawapenda ndugu zetu kina Mwijaku na kwa hiyo mi naamini nikupongeze kwa hatua hii kubwa, na Watanzania tumuunge mkono, na kama alivyosema Engineer Hersi kwamba tukimuunga mkono Zahoro kwa kulipa, na yeye atalipa kodi, na wewe mwenyewe ile simu unaonunua automatically imekatwa kodi, na kodi inaenda kujenga Tanzania ambayo tunayoitamani ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.
Sawa, nina mawili ya kumalizia, sorry. Jana tulifanya mahojiano na Mwijaku, alikuwa anatamani sana kwenda Umra na akamuomba GSM ama Salam mdogo wake GSM, ama ikishindikana hata dada yao yule mwenye perfect kanzu aweze kufanikisha yeye kwenda Umra.
Sadaka. Sadaka. Kabisa. Weka msumari, weka msumari.
Hilo limeisha hilo.
Leo Mwijaku yupo na wewe upo.
Kwa imani yetu ya dini ya Kiislamu, kwa imani yetu ni jambo la heri, na hilo naamini kwa upande wa Mwijaku hilo tunahesabu limeshaisha, limepita hilo.
Ndio. Nashukuru, nashukuru. Nashukuru sana.
Hilo limepita.
Sasa nimalize.
Mimi na swali kwa Zahoro.
Hilo mimi nitalipambania mwenyewe.
Habari. Alhamdulillahi rabbil alamin. Takbir!
Nimalize.
Mzee wetu
Takbir!
Lakini pia tuna mzee wetu.
Zahoro, mimi na swali kwako.
Ndo nataka niulize hilo hilo.
Kituo kinachofuata sasa ni wapi baada ya Salamanda?
Okay.
ni Mwanza. Baada ya Salamanda ni Mwanza.
Sasa hivi lakini tuongelee kwanza Salamanda.
Salamanda.
Sawa,
Sawa.
Video
namalizia kwenye hilo. Mko, huyu ni shabiki wa Simba, wewe ni shabiki wa Simba, shabiki wa Simba alitufungulia ni wa Yanga.
Yeah.
Kufanya kwenu kazi mkiwa watu wa Simba na Yanga kuwaweka sawa mashabiki hasa kwenye shughuli kama hizi. Hiyo
maana yake kwamba mpira wa Tanzania sio uadui.
Sadakta.
Kabisa.
Mtu wa maana kabisa wewe Omar. Mtu wa maana kabisa.
Mpira wa Tanzania ni burudani, kuwaweka watu karibu, na ndio maana tukitoka pale uwanjani tunakuaga mambo tumeacha pale pale. Mimi ukiona watu wa Simba na Yanga wamepigana, unajua hao ni washamba.
Inshallah.
Umeona eh? Kwa hiyo muhimu kabisa nachoweza kusema ni kwamba mpira na haya mambo yote yanatuweka pamoja. Ndio maana leo unaweza kuona tumekata utepe, tuko na rais wa Yanga, lakini yuko pia Muchacho, na sasa hivi tunamkaribisha makamu wa rais wa Yanga ndugu yetu Arafat, naye anaweza kutia neno.
Wa Yanga. Wana Arafat. Mtu wa maana kabisa wewe.
Ni mtu wa maana kabisa kama unavyomuona.
Kabisa.
Yuko katikati ya mashabiki wa Simba.
Hana shida.
Hana shida, na tarehe 30 tutaenda kumsupport.
Na wataka fainali hawa. Ili 5 mara 2
Umemsikia? 15.
Sio 20,
Sikiliza basi, sawa, mimi mdogo wako
Bwana mtu
sio 20
basi mheshimu hata huyu mzee. Sasa naweza kukuzaa huyu?
kabisa. Sasa wewe kila mara lazima unaisha zile tano.
Mheshimu na hisia zake basi.
Mwana.
Mheshimu bwana, utamuua huyu.
Mimi nitakuja kulipa kisasi, nitakufunga zaidi ya tano. Mwana, sasa hivi unajua kuniambia kila saa tano tano, moyo wangu unakwenda namna hii. Moyo unaniuma sana.
kwa timu ile.
Lakini mimi nakwambia mwanangu, labda mimi nife. Lakini kama mimi niko hai, mimi zitarudi zile tano.
Zitarudi zile.
Hizi 5.
Zitafika mpaka 7.
Sasa.
Mchache baba lao, matelefoni baba lao.
Tunaye rais wa Yanga hapa, rais wa Yanga leo, Makamu wa rais, makamu wa rais wa Yanga ndugu yangu Arafat.
Makamu wa rais.
Leo picha sasa, huyu ni msanii mkubwa Omar Nyembo, Ommy Dimpoz.
Sasa sikiliza. Hii mimi nachoweza kusema ni kwamba umeelewa, hii Google Pixel nitatumia mwenyewe, na hii dada yangu yule ananisaidia
Mimi mtu wa brand.
Mwana hawa.
shughuli nyumbani pale, na nataka nimpelekee hii na ili niwe nampata kwenye WhatsApp na smartphone. Ndo maana ya kuwa na simu ya 50,000. Kwa hiyo ameleta simu za 50,000 kuwasaidia jamani. Sio tena dada wa kazi anashindwa hata kukutumia picha pale, labda kitu kimeungua, akwambie bwana hapa kuna tatizo hili. Sasa hapa ndo Zahoro amekuja kuokoa Tanzania. Nilichogundua Zahoro anachotaka kila Mtanzania atumie
Ndio.
Smartphone.
smartphone.
Mtu wa maana kabisa wewe.
Mimi nimekuelewa.
Kila Mtanzania atumie.
Watanzania,
Inshallah.
Ommy Dimpoz, na swali mimi kabla Mwijaku, swali la mwisho
swali la mwisho naondoka na
Sawa.
Ommy Dimpoz, najua uko GSM na unafanya mambo mengi ya ubunifu na kila kitu.
kikao.
Lakini najua ulipotokea kwenye usanii, kuna msanii ambaye wa Bongo Movie hawa wengi wanamfahamu kama Karina. Anaumwa kwa muda mrefu, na tukitumia sana sasa waandishi wengi, picha zake wengi wanawatagi GSM, GSM. Kupitia wewe umeshawahi kuziona hizi video, labda umeshawahi kushauri chochote kwa ajili ya kuweza kumsaidia?
Kuna mtu mmoja nilimtumia kwa ajili kuna siku moja nilipata tag yake na nikamtumia mheshimiwa mmoja ambaye ni waziri na akaniambia analifanyia kazi. Actually nimemtumia kama siku mbili zilizopita. Kuna mtu alinitumia mimi tena DM. Akaniambia bwana umeona hii?
Umeelewa? Unajua sometime watu wanapostia postia, kwa hiyo unakuwa sometime unashindwa kuelewa maendeleo labda akoje, au pengine mtu alishapata msaada kwenye hilo. So nikauliza huyu mtu bado, akaniambia bwana bado huyu mtu ana tatizo, anaendelea kuugua. Kwa hiyo yule mheshimiwa waziri, nitakachokifanya leo nikitoka hapa nitaenda kufuatilia nione wamefikia wapi, lakini baada ya hapo tunaweza tukaona tumtafutie msaada mwingine. Kwa hiyo inshallah Mungu atamfanyia wepesi, tutajitahidi.
Na akishasema Ommy basi Kwa hiyo hapo Ommy unaondoka na mambo mawili. Unaondoka na swala langu la umra 10 la pili na 10 la mwisho, na swala la Hawa ambayo ipo kitandani.
Sawa.
Mwezi mtukufu. Nipongeze, lakini nichukue nafasi pia kumpongeza makamu rais wa Yanga ndugu yangu Arafat. Ulichokifanya mnaonyesha ushirikiano. Wanasema kwenye maendeleo ukiweka ushirikiano basi mtapiga hatua. Viongozi wa Yanga mmekuwa sio wachoyo, hasa linapokuja swala la kuwashika vijana wanawekeza. Zahoro ni kijana wetu, amepita mikononi mwetu, wengine tunamfahamu siku nyingi. Anapozidi kukua maanake tunaongeza ajira. Tunapoongeza ajira tunapunguza wimbi la vijana ambao watafanya vitu vya hovyo mtaani.
Lakini pia naweza kusema kitu kimoja.
Ndio.
Kwa upande wa makamu hapa wa rais na Zahoro, unajua Zahoro ni shabiki mkubwa wa Yanga. Anajitoa, utaona misafara yote ile, anakata tiketi anaenda. Kwa hiyo hii pia naona uongozi umeona kabisa kwamba kuna haja ya kumsupport, kwa sababu kama yeye anajitoa ni vizuri na wao kumuonyesha love. Ndio maana ameweza kupata rais na makamu wake.
Kwa pamoja.
Sawa kabisa.
Ni kweli Zahoro amekuwa mtu wetu sana, tumekuwa tuko naye karibu
Kweli kabisa.
Ngoja ngoja. Anaongea makamu rais wewe.
na amekuwa kila ilipo Yanga, hata wakati wa paredi ambalo tutalirejea tena muda sio mrefu kutoka sasa. Ommy, tunakualika na wewe.
Unasemaje?
Baridi.
Hiyo haiwezi kutokea.
Ommy, tutakualika na wewe uje kwenye paredi na mzee Muchacho. Zahoro alikuweko na akabebwa juu na wana Yanga. Kwa hiyo Zahoro yuko juu siku zote.
Jamani, sasa official, naomba mheshimiwa makamu rais, nitolee simu makamu rais kuonyesha hii.
Ndio. Basi waandishi
Bismillah.
Sogeni nyuma tupate picha jamani.
Asalamu alaykum.
Sogeni nyuma kabisa.
Asalamu alaykum. Kabisa wewe mtu wa maana sana engineer. Kabisa engineer. Bismillah. Jamani, tutaanzia tatu. Engineer rais wa klabu ya Dar es Salaam Young African amefanya makubwa sana kuhakikisha mpira wa Tanzania unapiga hatua, na sasa hivi nani asiyejua Tanzania kupitia dira ya Yanga Dar es Salaam Young African. Kikweli rais, ulichokifanya ni kikubwa. Mungu aendelee kubariki, na leo tumekuomba kuja kuwa mfunguzi na mgeni rasmi katika duka hili la Zahoro Matelefoni hapa Salamanda, akiwa ameambatana na Ommy Dimpoz, ndio msanii pekee anayesafiri nchi kadhaa wa kadha, anaishi ghali, maisha ghali sana anaishi na gari expensive life, anaishi maisha ghali.
Expensive life.
Ni kijana ambaye ameamua kuchagua maisha ya pesa, ya kufanya kazi kupata maisha ya pesa. Fanyeni kazi, acheni kumnyoshea kidole Ommy Dimpoz. Kama rais na wewe njoo kwa GSM akupe kazi uone. Maana kwa ndio oh, kamroga na wewe umroge kama hajaroga. Bismillah, sasa hivi una wakati wako engineer akiwa na Zahoro matelefoni, simama hapa. Huyu ndio mwekezaji kijana ambaye aliamua kuwekeza kwenye simu na leo hapa anachukua simu ya Matias. Bismillah, 1 2, tunaanza 3 3 2.